Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. We mama yangu we, we kaka yangu we, jifunze kusamehe mama, jifunze kusamehe baba. Baba yangu we, we mama yangu we. Usikae na vitu moyoni baba, usikae na vitu moyoni mama, usihifadhi hila moyoni mwako, usihifadhi mabaya moyoni mwako. Inawezekana ndugu wamekukosea, umeapa moyoni mwako, umeapa moyoni mwako kwamba siwezi kusamehe, kwamba siwezi kusamehe. Mimi nimejifunza kwenye msamaha kuna baraka. Mimi nimejifunza kwenye msamaha kuna baraka. Samehe, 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 uinuliwe. Samehe, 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 ubarikiwe. Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Baba yangu we, jirani yangu we, rafiki yangu we. Kwenye msamaha kuna faida, kwenye msamaha kuna baraka. Oh, samehe saba mara 70. Bwana umebeba mzigo mkubwa mama yangu, Bwana umebeba mzigo mkubwa baba yangu, hadi sura yako imepotea, mwonekano wako wa zamani umepotea. Wito wa mzigo moyoni mwako, wale waliokukwaza we wasamehe, wale waliokukosea achilie, wale waliokukwaza we wasamehe, ili Mungu akuinue lazima usamehe, ili Mungu akubariki lazima usamehe, ili utoke kwenye vifungo lazima usamehe, ili ubarikiwe kaka ya lazima usamehe. Samehe saba mara 70, wewe ndugu yangu we.
Ndio maana unashindwa kupokea muujiza wako, ndio maana unashindwa kupokea majibu yako. Ukitaka upokee muujiza wako, mama yangu, lazima usamehe. Lazima uachilie iliyo moyoni mwako. Nikisoma Biblia kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, inasema maandalio ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Ukitaka kupokea vitu kutoka kwa Bwana, lazima moyo wako uwe safi. Lazima moyo wako uwe